Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, mambo yanazidi kuchemka kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii, na hivi sasa OGA OBINNA na trend pale kwenye mitandao kwa kitendo ambacho alichokifanya hivi leo, kitendo ambacho kimewacha wengi vinywa wazi na viulizo tofauti tofauti. Kwani Obinna anafikiriaje ama anapangiaje demu wa Facebook? Hii ni baada ya kubadilisha jina ya Obinna Weekly Show into Zabe. Mkikumbuka vyema kabisa kwenye Weekly Show, OGA OBINNA na demu wa Facebook ndio walikuwa main host pale, wakipiga ombea ambayo iliweza kupendwa na wengi na kufanya wengi kupenda The Weekly Show kwa sababu ilikuwa their daily dose ya kutoa stress. Lakini hivi sasa OGA OBINNA ameenda mbele na kubadilisha jina la hiyo channel na pia kutia kidonda zaidi. Hamna video ambazo walikuwa wameshoot hapo awali na demu wa Facebook za ombea. Mkikumbuka vyema kabisa, baada ya OGA OBINNA na demu wa Facebook kuacha kupiga kazi pamoja kwenye Weekly Show, baada ya OGA OBINNA kuweza kupostpone the Weekly Show mwezi wa Disemba last year, alizidi kuupload video za kitambo akiwa pamoja na demu FB za ombea. Hivi sasa hizo video hazipo. Hata ukienda kwenye channel ya hivi sasa inayofahamika kama Zabe utaona ni video mbili pale. Video moja ni ya 9 months ago na video nyingine ni ya wakiwa na Kartelo pale ambapo wameweza ku rebrand The Weekly Show into Zabe in another way, pia ya kupiga story na ombea pale in another way, kitu ambacho kimewashangaza wengi kweli kweli, kwani Obinna ameamuaje? Hii ni ishara tosha kwamba Obinna ameweza kuaga demu wa Facebook once and for all, kwa sababu hii show ameweza kubadilisha jina na kona new host Kartelo, na pia video za kitambo hazionekani na inaonyesha kwamba ni kana kwamba alizivuta ama ameziweka kwenye private. Guys, what's your comment about this?